Al Kheri Online TV.
Awali ya yote, leo tutajifunza kitu kinachoitwa msamiati unaoitwa kujiongeza. Kujiongeza ni kana kwamba neno geni, lakini lengo lake ni kujiweka mtu katika place yako. Ndo maana ya kujiongeza. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu au arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamrehemu mtu anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Kujiongeza. Wallahi Waislamu, kujiongeza ndio dini. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijiongeza sana, na masahaba walikuwa wakijiongeza wakifiti. Muungwana ni kitendo, muungwana hatumwi, haelekezwi. Mfano, utakuta katika shughuli ustadhi ameambiwa, shekhe, tunakuomba umkaribishe shekhe fulani. Basi yeye miidam ni makaribisho, akaribishe tu, si kwamba asipotoa mawaidha atakuwa hajulikani kwamba yeye ni msomi. Yeye ameambiwa kilma cha makaribisho, basi amkaribishe na mkaribisha fulani kwa heshima yake na kadha na kadha, fulani karibu uzungumze na umma, basi khalas. Lakini mtu anaambiwa akaribishe watu, lakini anaanza kupiga aya na hadithi. Wewe si mzungumzaji, mzungumzaji ni yule. Unakuwa kama hujasoma, hujaelimika. Sikiliza ulichoamrishwa, usitumie muda. Ndio maana unakuta shughuli ya kidini, baada ya ustadhi awekwe MC, wanaenda kumchukua mara nyingine MC tena si Muislamu, kwa sababu anajua kupangilia majambo. Akikuona hujiongezi, anaweza akakushusha, kaa chini. Kujiongeza. Hii kanzu yangu jamanini, nkifunga mpaka hapa inapendeza, lakini wacha niifunge, lakini inanibana, naona sauti haitoki vizuri. Unaona nilivyofunga hivi inapendeza. Huku ndo kujiongeza kwenyewe, huku ndo kujiongeza, yani unakuwa smart hasa ukiwa katika media kama hizi. Kwa hiyo hizi media tunazikosea sana. Hizi media itakiwa mtu ukizungumza basi uiface media, lakini utamkuta shekhe wa Kiislamu pengine akipelekwa katika media labda za kiserikali, basi utashangaa. Wale wenzetu wasiokuwa Waislamu utakuta anaiface media, yuko makini na media, lakini mimi na wewe tunasimama goigoi, mara ushageukia watu, mara basi unaambia shekhe tizama. Media ina adabu. Tena hizi media si cha mtoto. Manabir, mimbari ya Mtume Muhammad. Hizi mimbari zisisimamiwe kihuni kabisa, lazima ujiongeze katika mimbari, kwa sababu hii ni mimbari ya Mtume Muhammad. Sijui kama mwenyewe angekuwa hai tungekuwa tunaruhusiwa kusimama au angekuwa watu maalum. Sasa katika mimbari unakuta mtu ukisimama katika mimbari unakuta mtu kashika kiuno yuko kwenye mimbari ya Mtume. Sasa umeona eh? Kiuno kimeshikwa katika mimbari. Hapo shehe wangu hujajiongeza hapo. Hivi hujajiongeza. Ukisimama kuongea na waumini, kinachotakiwa hapa, Sheikh Omar sijui kama ataona vidole vyangu vya miguu, umeona eh? Ina maana itakiwa ukisimama katika mimbari miguu yako ikanyagwe hivi. Unaona heshima ya kusimama, kujiongeza hivi. Jifunze kusimama mbele za watu, hasa ukizungumza makayalati, ukizungumza maneno ya Allah na hadithi za Mtume ya Sharifa, hujawa huru. Wahai si wako, wewe ni naqal, unanukuu tu. Kuwa na nidhamu katika mimbari. Kwa mimbari unasimama namna hii, then unasimama katika mimbari, sawa eh? Alafu mwiko, vitabu vya dini usivipe mgongo. Una daraja ya kuvipa mgongo wewe, una nidhamu, wala usivinyoshee miguu, makosa makubwa. Imamu Abu Hanifa Rahmatullahi alayhi anasema kati ya yeye na shekhe wake kuna mitaa 6, lakini miguu yake kaelekeza huko, yani anaheshimu ile elimu ya shekhe wake, kwa sababu ndo maana si adabu ukijisaidia ukaelekea kibla au istadbiru haukakipa mgongo, walakin shariku au gharibu bwana. Hata ukilala miguu marufuku kuelekeza kibla, tena marufuku pia linakochomoza jua. Jua ni sharifa bwana, sawa eh? Kwa hiyo pia vile vile unavyosimama katika mimbari, misafu usiipe mgongo, unaidharau. Wewe ukitaka kusimama jamani, msafu utafute pa kukaa au hepe, usiupe mgongo msafu. Na ukisimama katika mimbari, ile mimbari si yako, basi mimbari nzima unatembea mimbari nzima kama unaambiwa wewe vipi bwana wewe? Jiongeze katika mimbari. Ukisimama katika mimbari, simama kwa adabu, ongea kwa mfano halisi, na usichekeshe sana wala usilize sana mpaka ikavuruga. Umetembea kidogo basi na nini hivi, lakini inapendeza. Mtume sallallahu ikawa hivi. Sehemu ya mwanzo wa kujiongeza, simama kwa adabu, alafu kuwa nadhifu. Lakini sehemu ya pili ya kujiongeza katika maneno, epuka maneno karaha. Ukiamua kuongea na media kama hivi, unawasilisha maneno kujiongeza, basi uelewe katika media kuna lugha za kuwasilishia watoto, kuna lugha za kuzungumza na wanawake. Usiwadhalilishe wanawake. Wanawake leo bwana, mwanamke atembea kichupi kina. Hapana, usitumie lugha kama hizi. Na darasa yako ile utakavyoitoa pia uelewe kwa wakati huu baba na mtoto wake wanaweza wakasikiliza kwa pamoja. Sio unatoa ujumbe miidam ni wa dini tu, mtu mwenyewe huyu shekhe alichoongea hapa mbele ya maza so poa, wenyewe wanasema hivyo, unaondoka. Si mawaidha ya matusi. Sasa ndio maana baadhi ya media, kuna baadhi ya vipindi vinatolewa usiku vile vya live, watoto wakiwa wamelala. Sasa utachambua wazi wazi mambo ya kitandani wazi wazi. Sasa ufundishi jamii, unaiharibu jamii. Ndio ukiambiwa maafatu dinu thalatha, yanaua dini mambo matatu, miongoni mwao mujtahidun jahilun, anayejitahidi lakini mjinga. Unajua maana ya darwesh? Darwesh uhalisia jumba bovu, lakini maana yake halisia darwesh ni mtu ana hamu ya dini lakini haijui. Sasa ana hamu ya dini lakini haijui. Sasa hiyo haitoshi, utaharibu. Japo mwingine akaitetea darwesh, asema maana ya darwesh ni jumba tupu, maanake ni moyo tupu, hauna chochote, unaye Allah. Hiyo pia maana nzuri, hamna mujtahidun jahilun, mtu anajitahidi lakini mjinga. Kwa hiyo katika kujiongeza tunaanzia hapo kwenye mimbari, kwa sababu hiyo mimbari ndio inatujifundisha kujiongeza. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika mimbari kujiongeza, usiongee maneno karaha ambayo mtu akila anaacha kula. Naomba niyataje kwa dharura. Ukiwa unatoa vilma usitaje makohozi bwana, taja mate, usitaje makamasi, taja mafua. Hata kama mimi nina roho nyepesi, yani ukinitajia tu kutapika, kuharisha na kuona huna maana yani. Kwa nini unataja vitu? Sema kuendesha, sema kapatwa na mchafuko wa tumbo, roho imemchafuka, tapika, kaharisha. Maneno gani haya bwana wewe? Yaani mimi hata nikiongea hapa nachafukwa chafukwa. Kama unakula kumradhi, ndo naongelea kujiongeza. Naongelea kujiongeza hivi vilma hivi. Mimi mtu huwa akiwa haya maneno hayachuji, huwa hata ile dawa yake sipendi. Njoo hapo kitandani, mtu unambakua sawa sawa mke wako, unaongea nini wewe? Lizibe zibe liwe na nyama lile neno. Unajua unaweza ukaliwasilisha neno lishafahamika, lakini hata haliachi tadhkir, dhikrayati ile haliachi question mark. Lakini wewe mtu unaeleza tena, mara nyingine unaongea kihuni huni zaidi.
Kihuni huni zaidi. Alafu atashbihati zisizidi, sawa. Amelaaniwa mwanaume anayejifananiza na mwanamke na mwanamke anayejifananiza na mwanaume pia, katika action zisizidi sana. Yani unafanya vitu kama mwanamke eti ndo nasaha hiyo. Nakwambia hauwezi ukafanya mawaidha ya sampuli kama hii. Haya yote haya hayapendezi katika mshtama. Wewe ni baba yetu, wewe ni kaka yetu, tunakuheshimu. Kwa hiyo pia mimbari za Mtume tunatakiwa heshima. Lakini la kujiongeza zaidi, Mtume sallallahu alayhi anasema, si mimi, sawa, kasratul khutba wa tulul qunut, maneno machache, khutba fupi, short and clear, na sala refu ni alama wewe mtu kasoma. Si kwamba ukiongea sana ndio watu wanafahamu. Hutuba inakuwa fupi, dakika 5, dakika 20 ushamaliza. Lakini watu mpaka, yani kwanza watu wote unaohutubia watu wamelala, hata hawakuelewi. Alafu utakuwa pia mwisho unaelewa. Alafu unamkuta mwingine akikuangalia kwa anaangalia saa. Yani kishauvika ujue. Mimi nishai kusikiliza hutuba mara kibao, kwani ufikiri siku zote na hutubu? Yani unakuta nishasinzia na nyanyuka, nikinyanyuka, ah, mzee bado anang'ang'ania hii mimbari, si ashuke basi tuswali. Basi moyo unakwambia siku nyingine si swali tena. Ona, kuna mtu mwingine Allah anampa taufiki, akipita we mwenyewe unajisahau, unaona kama aendelee. Lakini mwingine hajabarikiwa hilo, unakuta sauti kali. Sasa unakuta khatibu akili yake anaona hapa bado hajafahamu, sasa anazidi, ana panic. Kwanza yeye mwenyewe anaogopa pale katika mimbari, asha panic. Kwa hiyo unakuta kupitia kitendo hicho hujajiongeza. Kwa hiyo ongea maneno machache, alafu kisha baada ya maneno hayo kaa chini, watu wasali, basi khalas, kwamba hutuba imekuwa fupi. Yani watu, mbona shekhe hutuba imekuwa fupi? Ambie basi, hii ni hali ya kujiongeza. Lakini miongoni mwa hali ya kujiongeza, an-nidhafa. Jamani, ni usafi. Isifikie hatua mtu asema da, yani jamaa mdomo wake unatoa harufu kweli kweli. Jiongeze. Yani watu wakiamka asubuhi huanza kwenda kwenye karo na kupiga mswaki kabla ya kwenda msikitini. Yani kuna watu wengine sijui ni maustadhi wa vipi bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza mswaki kweli kweli, lakini mtu mdomo una harufu mbaya, ina maana wewe upigi mswaki. Alafu mara nyingine ushakuwa mtu mzima, atakaye kuambia nani? Hujiongezi, jitahidi jiongeze. Buni alislamu ala nadhafa, uwe msafi, kujiongeza. Jambo la pili, usitoke, vioo viko mpaka dua ya kioo iko. Jiangalie pale kwenye kioo, sawa eh? Jiangalie pale kwenye kioo, ndevu zangu zimekaaje? We mara nyingine mtu anatoka na uchafu wa macho hata kuutaja na chefuko, matongotongo. Wewe unakuwaje wewe? Baba gani, babu gani, kijana gani we? Kijana mzima macho machafu. Alafu unamkuta mwingine akwambia Sheikh, jicho lako kidogo chafu. Eti pale pale una aibu unafuta pale pale. Aisee. Watu hawa magoigoi sana hawa. Watu hawa hata mwanamke anamwambia fulani akuoe, anaona umemkosea wewe, una kichaa ni wewe fulani. Ushajidharaulisha mapema. Kuwa smart vizuri, chana nywele zako vizuri, jiweke vizuri bwana. Jiweke vizuri. Ukitoka pia angalia kanzu yako umeinyoosha vizuri. Usitoke na kanzu bila pasi. Umeona? Unaona mfano kofia ya Sheikh ya Ustadh Talib hivi ilivyokaa. Hizi kofia zina tabia, uwembe unakuwa hapa. Basi ukivaa kofia, basi hakikisha imelenga vizuri kama alivyovaa. Unamkuta mtu wembe uko hapa, mara kofia yenyewe imevaliwa hivi, tena imejikunja hivi, mara mwingine sasa inakuwaje hivi mtu kaivaa kofia? Wenyewe wanasema hivi, mtu mmoja alikuwa anasema watu wa pwani hao wanajeuri wao huvalia kofia kabisa. Umeona hivi? Anasema hii pia ni jeuri lakini ni alama ya pesa hivi. Mtu anavalia hivi sijui. Ambia alama ya kuchoka hapa kabisa. Alimradi unaweza ukavaa hapa ukapendeza, unaweza ukavaa hivyo ukapendeza, lakini angalia unaivaaje kofia. Jiweke vizuri, pendeza vizuri kwa mwanamke na mwanaume. Hii ni hali ya kujiongeza. Katika kujiongeza Nachokoza kidogo, sizungumzii nyinyi hapa. Ukiingia kwa mtu, umeona kwa mfano kochi kama hii hapa mfano wake, sawa. Ukiingia kwa mtu kwanza, kabla hujakaa, si umeliona kochi, muulize shekhe, ruhusa ya kukaa. Vitu umeviona, ndio ruhusa kukaa. Nikae wapi? Kaa hapa. Umeona? Lakini wewe ukiingia tu wacha, mara unaikuta umedondoka na kochi, kumbe bovu lilitegeshwa hili. Halafu ukikaa kwenye hilo kochi, kaa kwa adabu. Kaa hivi kwa adabu ukiingia kwenye kochi. Wala usikalie kwenye yale matengu. Unakuta mwingine, ataniharibia hivi viti hivi, ndio mtu pale, au ndio mguu juu hivi. Umeona? Sasa unakaa vizuri hivi, unatulizana kwamba unakaa mpaka yule mtu anafurahi kwamba wallahi kakaa kwa heshima ya hali ya juu sana. Lakini wewe unaingia ofisi ya mtu tena unaweka miguu yote juu ya kochi na ile hapo niambie shehe wangu. Sasa unakuta mtu mwenyewe hapo ndo umekuja kuomba hata mia una hakupi. Hakupi, na siku nyingine hataki ufike kwake pale. Kwa hiyo unakuta miongoni mwa sehemu za kujiongeza, unaingia kwenye nyumba ya mtu alafu taka idhini, nikae wapi? Na ukiingia katika nyumba ya mtu, wakati mnaingia, kaa wa mwisho, atangulie mwenye nyumba. Maanake mnapoingia hampajui. Alafu wakati wa kutoka Kiislamu na kujiongeza, we toka mwanzo. Sio shekhe, tunaondoka, we bado umeganda tu. Huwezi ukajua atakafanya nini, atakakuzima nini. Kwa hiyo we toka mapema hivi. Kwa hiyo katika hali ya kujiongeza, jitahidi wewe uwe mstari wa mbele utoke. Lakini pia katika hali ya kujiongeza, ukiingia nyumba ya mtu, yale unayoyaona pale yaache pale pale, si mpaka uandikiwe. Maana unakuta nyumba zingine wameandika pale kabisa, jirani, mgeni wangu na kuheshimu sana, lakini ukitoka ya hapa yaache humu humu. Si mpaka wakuambie hivyo. Usitoe siri ya nyumba ya mtu, yaache ya mle mle, usiyapeleke nje. Lakini pia usitizame macho, usitizame mabinti zake, usipende kuomba vile vitu ambavyo hajakuambia. Shekhe, mlete basi shemeji tumsalimie, anakuhusu we mpaka aje huyo shemeji. Basi ni vitu ambavyo ni muhimu. Lakini pia katika kujiongeza, ukiambia tunaleta chakula, jaribu kukinai kidogo. Ah, shekhe hapana, inatosha ba. Ah, basi bwana. Ah, bwana ngoja tulete. Mwingine anasisitiza tu lakini hakipo. Mke wangu tufanye maarifa kidogo. Nenda pale niambie, wewe jiwahi mapema, hawa hawajapika. Hawa hawajapika. Mwambie shekhe, acha usisumbuke, yani usisumbuke bwana. Bwana hapana bwana, au usisumbuke, uone tu ule ukarimu wake. Lakini wewe kidogo, wacha tu kipikwe, nitasubiri tu, hamna tatizo. Watu waenda kukopa kwa ajili yako bwana. Na mtu ambaye anacho wala hakukaribishi sana hivyo, unakuta tu kishaletwa. Unakuta kishaletwa. Kwa hiyo pia katika mambo ya kujiongeza muhimu. Ama kuhusiana na mambo yetu ya dini, kujiongeza ni muhimu sana. Unapokaa na wazee, hata kama mnafanya kazi moja, mfano kama sisi hapa katika media kuna vijana, kuna wazee. Yani katika kujiongeza kazi yetu ni moja, lakini unaweza ukakunjua kamera ya mzee, yeye akawa ametulia tu pale. Unaweza ukambebea mkoba wake mzee, yeye akawa ametulia. Ama katika mambo katika dini ambayo yatakiwa kujiongeza, ukipiga chafya au ukacheua, fala yarfa bihi masaut. Mtume asema anayefanya hivyo asinyanyue sauti yake. Ukicheua, idha tajasha ahadukum, ile kwenda mbwewe ile, au atasa. Mwenyezi Mungu anawapenda watu utas wanaopiga chafya, lakini si uchi. Huu ni ukorofi huu. Usizuie kwa sababu ina madhara. Ina madhara, iache itoke. Alhamdulillah. Kwa hiyo jiongeze na ukiteu alhamdulillah. Sio shibe mwana malevya, njaa mwana malegeza. Sasa ndio iweje sasa? Hauna shukurani bwana wewe. Hizi si tabia za Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ili ujiongeze usinyanyue sauti. Jengine ambalo ni mwiko, idha tathaaba ahadukum, atakapokenda miayo mmoja wenu. Miayo ni ile kwanza Mtume asema izuiliwe, zuia isigere kila zuia.
Ikiwa umeshindwa, basi akienda miayo mmoja wenu, faliyadha yadahu ala fihi, weka mkono hapa juu ya mdomo wako. Tena sema wala yawi, asipige mayowe alafu kaachia mdomo. Ni mambo gani? Asema fa inna shaitani yadhaku minhu, hata shetani anakucheka bwana. Yuko mama mmoja Tanga maskini alienda mia, ndio hiyo kwenda mia ovyo ovyo, wallahi zikageuka hizi, mdomo ulibakia juu, basi haurudi ule mdomo. Ilikuwa shughuli kweli kweli, ilikaa wiki nzima, zilikuwa zikimuuma maskini, atokwa na mate tu. Watu wakazoza, akafanyiwa ushirikina huyu mama. Hakuna cha ushirikina, umezidi. Mtume kasema zuia, jiongeze. Lakini jambo jingine la kujiongeza, idha stadhana ahadukum, hili nalo natamani hata vijana wangu wangelisikia hili. Idha stadhana ahadukum, mmoja wenu akigonga hodi thalathan, mara tatu, falam yuudhanu lahu, basi faliyarji, hujaitikiwa rudi zako. Lakini usikia ngongo ngongo, kimya tena, sio ngongo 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 ngongo, maanake kuna watu hodi hodi hodi. Aha bwana, pengine mtoto kalala, mtu ana homa. Kwa hiyo ngongo ngongo unasikilizia kama pengine kameweza kuswali, kama pengine kashafanya hivi, kama pengine umeona. Unarudia tena ngongo ngongo ya pili hiyo, unatulia, unasikilizia. Ngongo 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 ya tatu unasikilizia, hajafungua, wewe ondoka zako. Lakini mtu anagonga mara saba. Mfano kama mimi hapa mara nyingine nakesha kiamu, sasa unakuta ile asubuhi ndo nimepata kausingizi kidogo ili niamke. Sasa unakuta mwamba ngongo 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 ngongo, ala, mwisho unafungua na ghadhabu, yalla vipi? She tusomee au tusisomee? Kwani hujui hapa kama kunasomewa watu hapa? Umeona sasa? Wewe msikilize Mtume kasema nini bwana. Mimi nilikuwa nazisikia hizi, lakini nasema hii ya tatu ataondoka zake lale. Wewe ndio unazidi unazidi. Kwa hiyo ukienda kugonga kwa mtu mara tatu, na sio unachungulia dirishani wala mlangoni mwiko. Maana mtu anagonga mlangoni afurisha hodi humu, hodi hodi wenyewe huko wewe. Hata kama wewe mtoto wako si hivi. Kwa hiyo pia itakiwa ujiongeze katika vitu kama hivi. Lakini pia katika kula hili niliseme nalo katika kujiongeza, tunavyotakiwa kula sisi, kwanza usipige matonge makubwa, imekatazwa eh? Tonge kama kichwa cha paka, Allahu Akbar, hivi usipige matonge makubwa. Lakini pia usipige vitonge vidogo vidogo kaonekana jeuri. Lakini usipige zile indicator, usilambe lambe mikono hovyo, na chakula kikidondoka kiokote ule, lakini usinawe kwenye sahani. Hii ni kiburi. Yaani mshamaliza kula, maji ya kunywa yale mtu unakutana nao pale pale kwenye sahani. Hii hujajiongeza. Usifanye vitu kama hivi, fanya vitu kwa uweredi na kwa hali nzuri kabisa. Kwa kweli mambo ya kujiongeza ni mengi sana, lakini at least jitahidi usisikike na harufu mbaya. At least jitahidi usio unakera watu. Jitahidi uwe ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu uliokuwa sawa kabisa. Katika kujiongeza, usipende kukojoa kitandani, japo saa nyingine ni maradhi. Kuna watu wanakojoa kitandani bwana, na mikojo ya mtu mzima ni hatari, inawezekana ni shetani. Basi pia tumekuandalia dawa inaitwa Ihtilam. Hii dawa hii kwa watoto wale vikojozi kojozi kitandani inasaidia sana, ni dawa nzuri ya Ihtilam. Lakini pia usiwakoholee watu, kikohozi kinaambukiza, ndio kujiongeza kwenyewe. Mtu upata dhiki unamkoholea, lakini inawezekana unaumwa kifua kweli mpaka unashindwa. Basi pia tuna dawa nzuri sana hii ambayo inaitwa Sadiria. Ni kadawa haka hata ukikalamba habari yake nzito, yani kanafumua mirija yote mpaka puani. Nalamba kidogo tu kama hivi, bismillahirrahmanirrahim. Dawa nzuri sana hii chupa wanaweza akatumia mpaka watu 10, wazungumzaji, wasomaji, waliokuwepo sehemu za baridi, vitoto kwa pua, kwa watoto vifua basi na mafua. Hii inasaidia sana.
Kuna vitu viwili pia vya kujiongeza. Kuna vitu viwili vya kujiongeza tena ni muhimu sana. Mwanamke, usisubiri mumeo akuambie unanuka. Kuna mwingine ana jasho baya. Kuna dawa inaitwa araka. Araka manake ni jasho. Hii dawa unaweka na maji, ni unga huu umechanganywa na miski nyingi sana. Ukipaka tu sehemu ya makwapa ukiweka na maji, huwa ile jasho inakata. Afu maajabu yake baadaye inanukia ile jasho hata ukiwa hujapaka. Kwa sababu kuna mwingine ana jasho baya sana. Hata wanaume watumie hii dawa ya araka hii. Hii dawa hii ya araka hii. Mimi nikivurugwa ofisini kwangu basi naambia vijana wangu kila mtu achukue araka. Kumbe na time pengine mtu mmoja tu. Yaani kuna mtu Mungu kamjalia jasho yake ni kali sana. Hii araka hii jiongeze pia. Tumia dawa hii shingoni shingoni huku paka au paka hata mwili mzima. Dawa nzuri sana hii. Hii dawa ya araka usiiache. Lakini pia ya lal asaf, mwanamke pia anaweza akawa mwingi wa kutokwa na uchafu na kutokwa na harufu mbaya sana akiwa ndani ya ndoa. Hili ni tatizo. Katika kujiongeza ni kujiweka kiusafi, lakini kama ni maradhi lazima upate dawa. Kuna dawa hii inaitwa Mastura, kichupa chake ni kidogo. Hii ni dawa ukiitoa ina ukambaa mrefu. Mwanamke anaweka katika nafsi yake, inanyonya uchafu wote na inarudisha maumbile yake. Kuna yale maumbile yaliyokatika katika kwa kushiriki sana pia yanarudi yale, lakini pia inamweka kuwa salama na mkavu. Ndani yake ni dawa iliyotengenezwa na miski pamoja na asaumu, kitunguu saumu, amdalasini na baadhi ya mimea ambayo ina uwezo wa kuvuta uchafu ule. Anaweza akaiweka kwa muda wa lisaa. Hapana, weka katika uke ndani ya masaa 4 mpaka 3. Kisha toa tupa. Hata akiitupa mwenyewe ataona imekuwa nyeusi, imenyonya sana ule uchafu wake. Kwa hiyo pia katika mambo ya ugonjwa hakuna aibu. So mficha maradhi, kifo kinamuumbua. Ukiwa una hali hizo hujiongezi, na wewe mwenyewe unajua una tatizo hilo, mwisho utakuja kupewa talaka, kwa sababu mwanaume hapendi vitu vinavyonuka. Kwa hiyo hii dawa pia jiongeze kwayo. Na dawa ya mwisho, matatizo ya allergy. Tunayo dawa inaitwa Takhlit wa Ujaa. Dawa hii ni nzuri sana wale watu ambao akila samaki anavimba, akila nyama anavimba, akila dagaa anakuwa hivi, au akipita kwenye vumbi kali chafya nyingi sana, hana amani. Basi mimea hii ni mizuri sana. Nimesahau kumbukumbu yake kwamba niliweka kitu gani. Nafikiri ni mmea unaitwa anana. Sawa eh? Anana. Nafikiri ndani yake nimeweka vitu kama hivyo ambavyo ukivitumia hivi vinaondosha allergy, pamoja pia na mmea unaitwa mremela au mwegea. Hizi zinaondosha allergy zote katika mwili. Wallahu almusta'an wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.